Mwaminifu. Bwana asifiwe sana. Nilikuwa nasherehekea anniversary mbele kidogo huko Januari, ndio nilisherehekea first anniversary yetu. Na ukiona watu tukifika hapa ni mkono wa Bwana. Unajua kukaa wawili kanisani mkiwa watatu na saizi hata tukiwa wengi, si ni neema ya Bwana? Si tupige Yesu makofi mazuri. Niliambia mtu pahali vile tunangojea Mungu wachungaji inafanana na vile tunangojeaga washirika. Juu sasa kuna vile Mungu anamuanga wakati mwingine kukaa kidogo, na ndivyo tu washirika wanafanyaga. Sunday wanakuja, hii Sunday ingine wanakosa. Hiyo Sunday ingine wanapimia mchungaji. Bwana asifiwe sana. Lakini kufikia one year, it is a blessing. Kwa kweli ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. So it has taken the hand of God. We have been encouraging each other with Pastor Gabriel. He is older than me and I thank God for the way he has been teaching us. Anatufunza, anatusimamisha, na sisi pia tunashukuru Bwana kwa kazi njema ambayo Bwana amefanya. Amen. Si ni vizuri ku acknowledge wema wa Bwana katika maisha yetu? Na hata we Mungu akikuita katika huduma, hata sisi tutakusupport. Hata sisi tuliona watu wanatushikilia. Nakumbuka juzi tu nikaibiwa machini zote kwa kanisa. Ministry inakuwa na challenges. Pastor akakuja akaangalia ile generator alikuwa anatumia, hata yenyewe imeenda na ilikuwa inatusaidia wote. So andika ino generator ndio huko. Yaani alihurumia, hata speaker zimeenda, lakini anahurumia ile generator yetu. Bwana asifiwe sana. Lakini we thank God na Mungu akatubariki na zingine. Sasa hivyo inakuwa kama shida ya ministry. Na out of it all Bwana anatubariki. Amen. So tunaposherehekea first anniversary, tunaangalia ukuu wa Bwana. Tunaona vile Bwana anaweza akafanya. Kwa hivyo Bwana awabariki sana. Nafurahia Mungu kwa kukuja. Nimekuja na mpendwa mmoja amefika, huyo Abel nilimtuma mbele yangu kwa kujage, au wengine wako nyuma. Tumemaliza ibada immediately, wakaenda kupea watoto chakula, then nikawaambia wakimaliza watakuja. Kwa hivyo watakuwa pamoja nasi jioni. Mungu awabariki sana. Pastor Kim, sijaoa, kwa hivyo ukisikia unataka kuolewa na umefikisha miaka unaweza. Amen. Bwana asifiwe sana. Ukisikia sasa unasikia unaweza oleka na unafanya kazi, ni vizuri unione. Unaona ni kama unaweza kuwa mke wa pastor. Najua kuwa mke wa pastor ni neema. Si pastor ni kweli? Sio kila mtu anakuwa mke wa pastor. Unaweza kuwa mke wa mtu mwingine, lakini pastor ni special case. So that's why tunaulizanga hapa mbele. Ukisikia uko na neema ya kuolewa na pastor, please unione after ibada. Amen. Asanteni, Bwana awabariki sana.